Kaka, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Baraka.
Unaitwa Baraka. Kaka, mambo?
Safi kabisa.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Danford.
Okay. Katika kuchagua sare zenu hizi za kijani, ni nini kiliwapelekea mkaipenda rangi hii?
On the mic, MC Katokisha.
Cha kwanza ni rangi ambayo ilipendekezwa na maharusi wetu. Kuona sisi tulivyoiona tukasema ni nzuri, ipo unique, kwa hiyo tukaona basi sawa.
Asante. Nichagulie kikaratasi. Hivi karatasi vimeandikwa vitu mbalimbali. Nichagulie kimoja hapa. Haya, kaka ameokota kikaratasi kimoja ndani ya Q&A, atatusomea hapa kikaratasi kinasemaje. Swali linaenda kwa nani?
Swali linaenda kwa mdogo wa bi harusi.
Swali linaenda kwa mdogo wa biharusi. Mdogo wa biharusi wako wapi? Wadogo zake biharusi? Wadogo zake biharusi wako wapi? Wako kule. Haya, linasemaje swali?
Swali linasema tabia ipi ya bi harusi imekuwa ikikupendeza tokea utoto wake na kipi utamisi kutoka kwake?
Haya, Shami mpelekee maiki hapa mdogo wake biharusi. Tabia gani hiyo?
Ya upole.
Tabia ya upole.
Ndio.
Ndio tabia ambayo biharusi tangia utotoni amekuwa nayo.
On the mic, MC Katokisha.
Ndio, upole. Pengine anapenda sana kusikilizwa.
Anapenda sana kusikilizwa.
Ndio.
Naam, na kipengele cha pili cha swali hili kinasema ni kipi utakimisi kutoka kwake? Dada naondoka nyumbani hivi. Na bila shaka kule alipo kule lazima apate idhini ya mumewe. Hamtakuwa karibu tena kama mlivyokuwa mwanzo. Kipi utakimisi kutoka kwa dada?
Malezi yake kwetu kama dada tayamisi sana.
Naomba nije hii meza. Hii meza ni meza ya bila shaka wafanyakazi wenzake. Dada, habari?
Salama.
Simama tukuone vizuri. Simama tukuone vizuri bwana. Huyo huyo eh? Kwa majina waitwa nani dada?
Mrs. Raymond.
Hemu Mrs. Raymond tuchagulie kikaratasi hapa kimoja.
On the mic,
Kwa baba wa bibi harusi, ni nini kilifanya bi harusi apewe jina la Diana?
Kisha.
Nashukuru. Kwanza kabisa Diana ni binti yangu ninayempenda sana. Wakati nampa jina la Diana nilikuwa nampenda sana Princess Diana. Kwa hiyo kipindi Diana anazaliwa, Princess Diana alifariki. Yule alikuwa mwanamuziki, alikuwa Princess Diana alifariki. Kwa hiyo nikasema nimpe jina hilo kwa kumbukumbu la Princess Diana. Ndio sababu ya mimi kumuita Diana.
Zile sifa, tabia ya Princess Diana, watu wanavyomzungumzia kwa mazuri, zile tabia ukazipenda ukasema
Yeah. Nimuite Princess Diana.
muite Princess Diana.
On the mic,
Ndio.
Naam.
MC Katokisha.
Asante.
Asante sana baba, asante sana baba. Naomba nisogee kwenye meza hii hapa. Habari yako dada?
Salama.
Kwa majina waitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Elizabeth.
Kwa majina unaitwa Elizabeth.
Ndiyo.
Elizabeth, umependeza sana.
Asante.
Huu mshono wako unaitwaje huu?
Mshono unaitwa Nigerian Curvy.
Unaitwa
Curvy.
Nigerian Curvy. Naona. Msimama kidogo. Inawezekana watu wanatamani kushona mshono kama huu kwenye sherehe nyingine wakialikwa. Hii inaitwa Nigerian Curvy. Ndio. Basi Lizi, tuchagulie kikaratasi kimoja. Haya, mrembo Eliza akiwa katika mshono wa Kinigeria naye ametuokotea kikaratasi kimoja. Hiki kinaenda kwa nani?
On the mic, MC Katokisha.
Kwa yeyote mwenye ndoa iliyodumu miaka zaidi ya 15.
Asante. Swali kabla hajalisoma linaenda kwa yeyote mwenye ndoa ambayo imedumu kwa zaidi ya miaka 15. Nataka nione hapa ukumbini kama tuna ndoa ya mfano ya namna hiyo. Kuna mwenye ndoa ambayo inazidi miaka 15? Ehe.
Uko na mkeo? Umekuja na mkeo? Yuko hapo eh? Anaumwa? Mzee wangu shikamoo.
Marhaba baba.
Swali nasema ni jambo gani limepelekea upendo wenu kudumu kwa muda wote huo?
Kilichofanya ndoa yetu idumu zaidi ya miaka 15, 20 na nadhani nenda 30. Cha kwanza kikubwa ni agano. Pale kanisani sisi Wakristo tuna kawaida ya kuoa mke ambaye Mungu ndo kakuchagulia.
On the mic, MC Kato Kisha.
Kwa hiyo ukiaga, ukiapa, yeye akutii na wewe umpende, maisha yatakuwa laini. Lakini cha pili, ndoa ni mapenzi ya dhati. Kuna hoja miaka ya sasa kidogo kumebadilika. Senti ndo inatawala kuliko upendo. Kama hauna upendo wa dhati, ni dhahiri miezi miwili mmoja ni shida. Ndoa itavurugika, ndoa itakataa, ndoa itagoma, japo kuna kiapo. Wengi wanasahau kiapo, lakini hawawi na mapenzi ya dhati kwa mwenza. Sasa mimi miaka hiyo 15 ni midogo, ni zaidi ya 15. Kilichonisababisha imefika na tumedumu ni hayo mawili, lakini pia kuchukuliana, mkichukuliana, mkivumiliana, yani ni mambo ya kawaida. Kuna kuteleza ukasahau ukaendelea, basi miaka 15 ni michache itakuwa.
On the mic, MC Kato Kisha.
Sababu kikweli ni nyingi, lakini muda nao mdogo wa kuelezea. Tunaweza tukafika saa 7 usiku, saa 8 usiku. Ndugu yangu, asante sana.
Asante, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi. Mama yuko wapi naye? Mrs. Msimame basi na Mrs. Yes. Jamani tuwapigie makofi, miaka zaidi ya 15 ndani ya ndoa na wana furaha kweli kweli. Naendelea kuzunguka huku na kule, tunapata experience, tunapata mawili matatu. Na hapa naomba nisogee kwenye hii meza. Kwa majina unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Emmanuel Msangi.
Bwana Emmanuel, wewe umeshaoa au bado?
Natarajia.
Unatarajia kuoa? Tunaibariki nia yako. Amen.
Amina.
Haya, Bwana Emmanuel, tuchagulie kikaratasi kimoja hapa.
Kwa mgeni mwaliko aliyetoka mbali sana.
Kuna watu wametoka nje ya nchi. Nimesikia Ufilipino, wapi wapi, waliotoka nje ya nchi tafadhali.
Ni jambo gani ulikuwa na hamu nalo sana kuliona pindi upo safarini kuja kwenye sherehe hii?
On the mic, MC Kato Kisha.
Bwana Emmanuel anauliza.
Kuona jinsi gani familia ya Mponda ilivyokuwa na mshikamano, amani, upendo na vibe kama lote.
Ndio.
Asante.
Sasa umeliona vibe au bado hujaliona?
Pro Max.